Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii nyumba mnaiona hapa, huu mtaa unaitwa Wad Abi Talib, ndipo panaitwa jina la mzee Abi Talib. Kama vile kwa maeneo mengine kule kwetu unakuta kuna jina la mtu mashuhuri, sawa. Sasa hapa Mtume amezaliwa humu ndani. Ukiingia katika ule mlango pale pako wazi, wenyewe wanakataa. Unaiona ile picha ya zulia jekundu pale? Mnaiona picha ya zulia jekundu? Mnaiona pale katikati? Yani ndio wastani wa nyumba yenyewe alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nyumba mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati mwaka 1953, sawa na mwaka 1370 Hijiria. Nyumba hii humu ndani kama mnavyoiona, halali mtu, hakai mtu, na haruhusiwi mtu kukaa mtu, isipokuwa mtu anaruhusiwa kwenda kujisomea. Lakini wakati wa haji wanakuwa wanaogopa, kwa sababu watu wengi wakiingia wanakwenda kufanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo Mtume kitovu chake siku anatoka tumboni kwa Mama Amina sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa hapa. Hapa ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio nyumbani kwao. Tumeelewana? Kushotoni kwenu, angalia kushotoni kwangu,
Hii nyumba ni ghorofa, ina maana asli
na mlima huu, mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Huu ndio mlima ambao wakati wa mafuriko ya Mtume Nuhu alaihi salam ulifunikwa na maji mpaka Alkaaba yote, mji wa Maka ukajaa maji. Ulipojaa maji kiasi ambacho hata ile Hajarul Aswad ilikuwa inaelea, ikang'oka pale, ikawa inaelea kwenye maji, inaelea kwenye maji mpaka ikaja ikakutwa hapa kwenye mlima huu Jabal Abi Qubais, unaitwa Jabal Abi Qubais. Na kuna riwaya mbili, Imamu Tabari katika kitabu Al-Umam wal Muluk au Tarikhu Tabari, kwamba riwaya ya kwanza inasema Mtume Adam alayhi salam kaburi lake lipo juu ya huu mlima. Hii riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili inasema Mtume Adam amezikwa Sri Lanka katika mlima unaitwa Jabal Baba Adam, ambao una kilomita, yani mpaka kufika juu ni kilomita 30, ambako ndiko alikoteremkia Mtume Adam baada ya kutolewa peponi. Na Mama Hawa alayhi salam yeye aliteremshiwa Jidda, wakaja wakakutana siku ya Dhulhijja, siku ya Arafa, fataarafa, wakajuana pale Arafa. Ule mlima pale mnauona pale, mnauona ule mlima baada ya yale majengo nyuma yake, ule mlima unaitwa Jabal Khandama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania Uislamu, makafiri Maka walimpiga vita sana, walimkera sana. Alikwenda Taif akapigwa, akarudi hapa akapata kero,